Oh yes, bana, ndo kama na mimi sasa nakupata poa. Hebu
Che che che.
Yes, hapo hapo vizuri. Others vipi lakini karibu sana.
Niko shwari, nashukuru Maulana.
Unashukuru Maulana. Mara mwisho tulikuwa nayo hapa ilikuwa last year kama sijakosea.
Yeah.
Na hiyo temo kwa umeshika.
Bado nimesika.
Bado umeshika. Na saizi wanasema Mbalamwezi ni Gen Z.
Yes, unaona nimepata jina mpya Gen Z 001.
Lakini Lakini kabla tufike hapo kwa mambo ya Gen Z, sababu nadhani pia hapo kumekuwa na shida, watu wanauliza jamani, kwani Gen Z ni umri gani hadi umri gani? Mbalamwezi ana umri gani mpaka saizi? Mbona amekatalia hapo kwenye Gen Z? So far watu wengi wamekatalia kwenye Gen Z, lakini kwa yule ambaye anakusikia kwa mara kwanza, Mbalamwezi sio ni nani?
Mbalamwezi ni kijana tu, mzaliwa wa Homa Bay, kijana mdogo mchapakazi. Yes, na tokea ukifika Homa Bay town tu, hapo ndo nyumbani.
Yeah.
Nimesomea, nimelelewa nyumbani.
Oh, kwa hivyo umekulia Homa Bay.
Yes, tulikuwa tunaishi Kibera, lakini kwa bahati mbaya mama na baba wa maisha ikakatika, tukarudi ushago. So baba ndiye alinini, tukaenda na mama ushago.
Oh, so unasema maisha katika una maana kuwa kazi ama waliaga.
Waliaga.
Pole sana kwa hilo. So ikabidi mmerudi ushago sasa, nini mashambani huko.
Yes. Yeah.
Maisha imekuwaje huko lakini mashambani?
Mashambani maisha yamekuwa ngumu kidogo.
Yep.
Huko ni kuchunga ng'ombe, kulima, mambo mingi, lakini imefanya nimekuwa mtu strong, siogopi kazi mie.
So ukiongelea wazazi maisha yaliisha, yani kwa maisha yaliaga. So nyumbani sasa urudi mlienda kuishi na kina nani huko?
Guardians.
Oh, Guardian sasa. Hiyo tunaongelea miaka gani?
To 2000 201 hapo.
2000 hapo. Hiyo time uko primary ama uko sekondari?
Niko primary 2.
Umeingia hapo, so umekulia pale. Sasa mambo na comedy imeanza lini?
Mambo na comedy hii wakati wa corona hii. Tulikuwa tunakaa nyumbani sana, idleness. Nasema wacha niangalie mtandao watu wanafanya nini. Nikafanya moja mbili, wakapenda kweli kweli.
Yeah.
Yes.
Hiyo sasa uko umesema idling, umetulia nyumbani. Hapa tunaongelea nyumbani hapa Nairobi ama bado tuko Ushago?
Hapa Nairobi.
Tuko Nairobi.
Niko Nairobi kibarua, lakini tumesimamishwa kazini kwa sababu ya corona nini nini. So mara nyingi unajipata kwa nyumba.
Ningeomba nikurudishe nyuma kidogo. Tumeongelea story ya primary pale. Kwa masomo tumesoma mpaka level gani?
Yeah, mimi
Yeah.
nimesoma kabisa. Nimesoma sana. Mimi ni msomi. Nimesoma, nimefika university.
Oh, mpaka mpaka university kweli, lakini hebu acha comedy, tukue serious kidogo.
Niko serious, mi graduate mimi hapa.
Go and graduate.
Ni kazi tu ndio shida, lakini makaratasi ninayo, nazilalia kama pillow.
University pale tumesomea nini?
Nimesomea inaitwa agricultural economics.
We, hii tunadili na nini?
Mambo hii na deal na economics ni mambo ya mihela mihela hivi, alafu agriculture mashamba.
Yeah. Mambo ya mashamba, shambani.
So naweza kuwa farm manager, mambo ya mashamba naelewa, tinga tinga, farm inputs hizo, fertilizer.
So unasema pepa zipo lakini kazi ndo haijapatikana.
Ngori ngori. Hata zile vitu nimefanya kama kazi hazijawahi karibia hiyo economic.
Yeah. Kwa mfano kama kazi gani ushaifanya?
Nimeuza pikipiki.
Yeah, hiyo nishaiona sana kwenye mtandao.
Yes, nimeuza simu. Nimefanya mjengo wa China wakitengeneza siwa hapa Juja.
Yeah.
Nimefanya hiyo sana. Nilikuwa naona ziko mbali sana na economy. Nilikuwa nadhania nitaajiriwa kazi kubwa, nikuwe kwa ofisi na tai, lakini mambo ya kwenda hivyo.
Mambo yalikwenda tofauti na kama ulivyokuwa unatarajia.
Aya, hakuna mambo ya agriculture nishawaifanya.
Mara nyingi na najua hapa mtaani kuna watu wanatusikia saa hizi, kuna vijana wengi sana wamekata tamaa. Unapata mtu anakuambia jamani, mimi nimesoma mpaka hapa, lakini kile ambacho nimesomea kabisa sijapata nafasi. Kwa wewe ambaye unasema kile ambacho umesomea haujai hata shule ambazo umefanya ni mbali, unaweza ongeleaje hilo swala?
Nawaambia tunajua vizuri tuko Kenya na nafasi za kazi ni chache.
Chache.
So kuwa mtu unaweza fanya kazi yoyote, usianze kuchagua chagua, manake tunataka tu pesa to survive.
Yeah.
So hata kama ulisomea nini, achana nayo for the time being. Kama hujapata kazi inahusiana na hiyo ulisomea, just be ready to do anything to survive.
Yeah. Maisha songe.
Safi sana. Tuko naye Mbalamwezi ndani ya mjengo. Msomi amekwambia umesikia agriculture economics. Najua wengi mkiona mtu anachekesha chekesha pale kwenye mtandao watu wanachukulia au mtu hayuko serious, labda ni kitabu hajakipiga na vitu kama hivyo. Tuko naye umemsikia, lakini jamaa ambaye anafanya vitu vingi sasa hizi. Anafanya comedy, tukiachana na comedy, anaimba, yuko na ngoma yake. Mimi mwenyewe ni fan. Kuna mmoja wapo mimi ni fan sana pia wa Jamjengo yule. So kuna baadhi ya vitu vingine nimeona mmefanya kazi naye.
Odiero Jamjengo.
Nilikuwa nataka kujua kwanza amefanya kazi kama vile, kwa sababu mara nyingi unapata ile ni iko kwenye account ya Jamjengo. Kwa wewe ambao umefanya naye kazi waga unafaidika vipi?
Yeah.
Najua kuna watu wanataka kujua, lakini kingine kikubwa, Gen Z hapo ndo kuna shida. Gen Z watu wanasema jamani, hapana, Mbalamwezi anatudanganya bwana, mbona sura ya ndani na Gen Z?
Mi kijana mdogo, waleneza ndio waniambie eti sura nini. Mimi ni kijana mdogo.
Na hilo neno unapenda kurudia. Tuko naye kwenye mjengo on this one, yuko naye Kenrazy. Inaitwaje hii?
Inaitwa Podwa Pek.
Podwa Peka.
Sisi bado ni wazito.
Oh, Podwa Peka inamaanisha hivyo.
Yeah.
Sisi bado ni wazito.
Wazii.
Safi. Bana, ni kazi ambayo amemshirikisha Kenrazy, lakini yuko na kazi zingine. Si kazi yako ya kwanza hii, ikija mambo na kuimba.
Yeah.
Ushafanya kazi zingine?
Nimefanya fanya kwenda kwenye YouTube ya kwangu Mr.
Aha.
Mbalamwezi Official, ziko hapo kibao.
Aha. Aha.
Tunang'ang'ana kupush push.
Ah, yes.
Yes.
So mziki tunafanya serious ama ni ile tu yote ni yenye inakuja ikuje, ikuje ikienda?
Umesikiaje hiyo yenye tumecheza hiyo?
Hii nzuri, Poda Pek nimesikia nzuri. Umeshirikisha hapo ni legend Kenrazy, amekuwa kwenye game kwa muda. Hata kwa ilikuwaje kumshirikisha Kenrazy?
Kenrazy kumshirikisha imekuwa sawa sana, ni jamaa humble, ni mtu amekuwa kwa game, ni legend sana.
Aha. Yeah.
So nilifurahi sana ku work na yeye.
Ilikuwa mara kwanza ndo unampigia unampatia idea nzima, ilikuwa vipi?
Unakumbuka ile time nilifanya content ati Wakenya wanatuangusha sana wasanii, mtu ati ita wazima moto wanacheka ndani ya moto.
Aha. Yeah. Yeah, oh kweli ya.
So hata yeye aliona hiyo akapenda, juu alishare mpaka TZ huko, ilikuwa beef kati ya Kenya na Tanzania.
Aha.
Akapenda, tukakuwa marafiki. So aliniita tu studioni kwake tukae kae tupige story, lakini hakujua naweza imba.
Aha. Unaweza imba.
Juu hakuwa ameona kazi zangu.
Aha. Aha.
So kunipa mic nikaweka intro, akasema hiyo hiyo nayo hiyo wacha niweke verse.
Acha iende. Aha. Na hapo ndo Poda Peki ikatokea.
Tukafanya kazi. Yeah.
Safi. Ni jamaa ambaye anasema pia comedy alianza wakati umeanza wakati wa corona.
Wakati wa COVID hiyo.
Hivi ina maana unajua kuna baadhi ya watu wanasema corona ilikuja sawa, watu walikuwa wanapoteza uhai, watu wanapitia wakati mgumu. Kwako unaweza sema ni mojawapo ya vitu ambavyo vilikuja kufanya, ilikuja na uzuri wake.
Yes, kila kitu inakuanga na pande mbili.
Ya uzuri na ubaya.
Yes, so mimi ikaniletea uzuri.
Aha. Kwa upande wako ilikufaidi.
Yeah.
Hapo ndo ukajua unaweza fanya comedy.
Kumbe nimelalia vipaji.
Aha.
Nikasema wacha nifanye. Watu
Video ya kwanza umerekodi ilikuwa juu ya nini? Kama unakumbuka?
siwezi kumbuka exactly, nimefanya kadhaa.
Aha.
Lakini ile ya kupumua ya mapasta sio ndio nakumbuka ile trending mwanzo mwanzo.
Aha.
Mambo ya pasta kukuhubiria ni kama anataka kukunyang'anya cha nguvu. Mpenzi wa Bwana. Nasema hivi, yani hiyo kupumua nikasema mtu si atakufa na hii corona kweli.
Nadhani watu wengi wanataka kujua Mbalamwezi. Mbalamwezi tunajua ni moon, si ndio?
Yeah.
Kwa kizungu. Mbona Mbalamwezi?
Nilifanya content ya mtu kwenda Mombasa siku moja, akirudi anaanza kusumbua watu, mwanangu vipi msela.
Aha. Yeah.
So nikasema hata mwezi aliacha ikiitwa mwezi, akirudi ati Mbalamwezi. Wakenya wakanipatia tu hiyo jina.
Aha.
Sasa hii wananiita Mbalamoon. Sasa wameanza kuweka kizungu ndani.
Oh, sasa imegeuka tena ni Mbalamoon.
Mbalamoon.
So tuongelee saa hizi.
Yeah.
Tukiongelea comedy kwa sababu wewe unataka watu wakutambue kama nani? Wakutambue kama msanii wa ni comedian ama wakutambueje?
Wanitambue tu kama msanii, manake unaona hata Simple Boy saa hii mambo anafanya sana ni zinakaribia ucomedy.
Aha. Yeah. Nimeona watu wengi wanamshauri, wanamwambia jamani, jaribu comedy.
Mungu akikupa kipaji haina haja kulalia.
Yeah. Aha.
Kama naweza imba mbona ni nyamaze ati nikwamilie comedy?
Kwa hivyo nasema wewe ni all round artist.
Yes, na comedians pia wamekuwa wengi.
Yeah, wamekuwa wengi.
So unachukulia advantage na ile uko nayo nyingine yenye wengine hawana.
Umeongelea comedians kwa wengi. Nimeona kuna wengine inabidi paka wanakuja na matamasha wenyewe na vitu kama hivyo. Soko la comedy saizi likoje? Kwa mtu ambaye saizi anafikiria labda pia mimi acha niingie kwa mambo ya comedy, unaweza mshauri vipi kwanza?
Soko imeharibika, kuja ukiwa original, kuwa unique. Unajua saa hii mtandao unapata mtu si comedian, lakini anatumia zile apps za kuedit na ma sound effects mingi. So anafanya kitu ucomedy iko mbali sana, lakini anaongezea chumvi mingi mpaka watu wanasema ni comedian, lakini ukimweka kwa stage a perform ama a crack jokes ama afanye stand up hawezi. Yeye ni mtu tu. So soko imeharibika. Ukikuja kuja na uniqueness, kuja na utarajie tumekuwa wengi.
Wewe unafanya pia stand up comedy?
Nafanya stand up.
Upatiwa stage pia bado unawakilisha?
Nachapa. Yes.
Story na content creation pia uko hapo?
Yes.
Kuna baadhi ya watu sasa wanaifanya ni full time job na ukiangalia ukweli wanaishi vizuri, inawalipa, unaona kabisa hii ndio shughuli wanafanya. Kwako wewe umejiposition vipi kija kwa masuala ya content creation?
Tunajua haya yote ni creativity.
Yes.
So mi so long as najiamini niko creative na sasa ni kukua tu consistent kufanya kazi back to back. Yes, so hata kama soko kuna watu wengi, lakini mimi najiamini kulingana na ile creativity ya kwangu niko sawa. Alafu pia unaona hapa mbele content, yani vile watu wamekuwa wengi, ni ile tu inarudi tu pale kwa uniqueness, kuwa unique, utofautiane na wengine, ndio upate kazi. Last time nikija hapa nilikwambia nafanya kazi mahali.
Yeah, ulikuwa unafanya kazi mahali, yeah, of course, hiyo time.
So nika resign kabisa.
Saizi? Oh.
Lakini siambii watu wa resign. Manake usitoke tu kabla hujajua kukoje. Mimi nimekaa kaa kuanzia hiyo 20 hiyo wakati wa COVID.
COVID, yeah.
Bado nilikuwa kazini nafanya, lakini kuwa ilifika mahali sasa inani Nilikuwa kazi, hata nilitoka ofisini.
Hata last year ukija bado ulikuwa uko kazini. So ilifika mahali ukaamua kuacha kazi. Full time job ukaamua kuiacha.
Yes, nipe my full, nipatie yote sasa.
Oh, so ina maana kuwa unajua ndo useme imefikia mahali mpaka umeamua kuacha kazi yako. Hii inaonyesha kuwa kile ambacho unakifanya saizi kinakulipa kuliko kile ambacho ulikuwa unafanya.
Yeah, na pia ni kazi. Ni kazi. So watu wasichukulie mzaha mzaha ati hii comedy. Unajua mimi mtu akionanga nikimbia Whitney arudishe fare mara kasuku hizo. Watu wanaona huyu mtu ako na mchezo. Ona mtu mzima hivi ako na mchezo. Si mchezo. Ni mihela tunatafuta.
Mbalamwezi, una familia?
Yes.
Mke na watoto?
Yes.
Kwa vitu ambavyo unafanya pale vile kwenye mtandao, ishafikia mahali labda pale nyumbani watu wakaona, ah, lakini huyu mtu yuko serious kweli?
Sasa si unajua so long as inaleta pesa, atajua ni serious.
Gen Z.
Juu akiniambia mtoto ni mgonjwa amefukuzwa shule na gharamika.
Wewe ndio unaingia mfukoni.
Na niko responsible. Ah, kumbe comedy mzuri.
Gen Z ni miaka 22 hadi 27.
Ah, Gen Z tu ni rohoni. Mimi nilishasema Gen Z ni rohoni. Mtu asinitoe kwenye bracket ya maGen Z, tutakosana kabisa.
Wasema mnabanana hapo hapo.
Unajua tulikuwa tunatembelea watu wenye wako kwenye uGen Z. Kama ni comedian lazima useme we ni Gen Z ndio wasikutembelee. Kukutembelea wanaweza report account. Waseme wewe hauko na sisi kwenye kupigania content creators. Yes, so uGen Z mi najua miaka yangu nayo nimekula chumvi kweli kweli, lakini mi ni Gen Z. Yes.
Ujenzi haifai kuwa na miaka.
Mwenye anasema mi si Gen Z aniambie tu alinizaa, tulizaliwa na yeye ananijua. Yeah.
Safi sana, tuko naye Mbalamwezi. Najua pia unataka kuongea naye, aweze kupiga naye story mbili tatu, na umesikia kazi zake pale vile. So mziki bado tunaendelea kupata kutoka kwako. Ulikuwa unafanya ohangla kitambo, yani hapo nyuma mziki zako ambazo umezisikia, umepiga mahangla sana.
Zote, unajua sasa mziki ni mziki tu. Bora tunasikizanga mziki za Nigeria, tunasikiza za South Africa, zingine hata tuelewe maneno. So Ohangla pia saa hii imekuja kwa kisindo. Mi bora uniwekee tu mdundo, nitaimba imba. Saa hii kuna kitu moto yaja kati yangu na Elisa Toto. Ndio watu wajue niko serious. Eli Toto mwenyewe the Sudanese.
Future nini ikoje ya comedy hapa nchini? Kwa ambao umekuwepo saizi unasema kuwa umeamua kuacha kazi, unaipiga full time.
Future ya comedy kulingana na vile nimesema watu wanazidi kukua wengi. Inazidi competition inazidi kukua high.
Vipaji vinazidi kuibuka.
Kuna wenye watu hawajajua. Unaona sasa mimi nimepunguza kidogo, nishapata ile jina. Alafu pia najaribu kuconvert sasa isikuwe kutrend tu. Kuna sasa ile unapata pesa inakusaidia. Nilikuwa na trend kila mahali, status watu wameniweka, lakini hiyo sio pesa hiyo. Lazima ujue sasa kuconvert.
Kwa sababu kiukweli kabisa nataka tu insist hapo kwanza.
Mara nyingi utaona mtu ametrend kwenye TikTok, challenges zimefanywa nyingi kwenye mtandao, mtu anatembea sana, lakini kiukweli unakuja unakutana naye unashangaa, kwani huyu alipwi? Kuconvert ndo hii kutrend ikuwe hela, tunafanyaje kwanza?
Haulipwi, haulipwi. Mimi kuna sound yangu nilipigia Whitney. Ile sasa video, achana kuimba, nilipigia Whitney nirudishie fare yangu. Nilikuwa na act skit.
Whitney moja ule selebu.
Ah, huyu ni Whitney, nilicreate character. Na amepigia kando ya tanka, "Whitney, umefika wapi? Fare yangu ati mvua." So hiyo video ilitrend within a week iko 1 million views pale TikTok. Kidogo kidogo kuna mtu mahali ameregister hiyo sound. TikTok inaniambia you are not authorized kutumia hiyo sound, na mimi ndio nimecreate.
Nani ni yako?
Yes. So ameregister, kuna watu wakora wanaregister, wanapata nazo do. So ndio nikagundua, ah, kumbe tumelalia vitu vingi.
So unafaa kurejesha na nini haswa? Kwa sababu kuna mambo na copyright na stuff.
Kuna jamaa wangu sahii hata anatafuta management. Kuna jamaa wangu alinichanua akaniambia hizi sounds kuna mahali ukizi upload wanakuwa sasa imewekewa ile copyright, mtu mwingine akitumia lazima ile pesa ana generate ije kwako na we pia ikulete faida.
Akulipe. Inakuja kwako. Kitu.
So ndio nikagundua acha nisifanye content mingi sana, nitafute njia za kupata pesa kwanza na hizi vitu nielewe. Mi niliingia tu for fun. Ndio nikaona, ah, kumbe iko na pesa.
So saizi njia ushazielewa?
Nazielewa elewa, sijaelewa zote lakini nazielewa. Kuna vitu kama Skiza, kuna vitu mingi.
Na unasema unatafuta manager.
Yes.
Vigezo vya manager ambaye unataka manager ambaye
Awe mtu anaelewa game, anaelewa industry. Ningejua hizi vitu kitambo ningekuwa mbali.
Ungekuwa sasa umekafunga mbaya.
Labda sahi ningekuwa USA, labda tungekuwa tunafanya hii interview kwa nini?
Kwa tungefanya online kwa Zoom.
Zoom. Yes. Yeah, kwa Zoom.
Safi sana, tuko naye anaitwa nani? Mbalamwezi, tuko naye. Mbalamwezi, majina yako kamili nani haswa?
Ni Richard Ochieng Otieno, mzaliwa Homa Bay.
Oh, Jakababa.
Yes, Jakababa.
Bana ni Mbalamwezi ambaye tuko naye kwenye mjengo. So tukimalizia Mbalamwezi, kwa mashabiki ambao wanakusikiza sasa hizi, kuna mashabiki ambao kwanza nataka kujua hivi.
Yeah.
Mimi nikwambia ni shabiki sana pia wa Mjengo, najua mwanao mnafanya naye shughuli. Na nishakuona pale vile kwenye skit kadhaa ambazo mmefanya pamoja.
Yeah.
So kwa shughuli kama ile, na ile wewe inakufaidi vipi? Ni ile tu kuonekana ama pia kuna inakuja swala la kipato pia?
Faida ni mingi. Unajua Odiero wako na mafans.
Yeah, true.
Mi pia niko na mafans. Tukikutana mafans wanaungana. Kuna wale wenye wako wananijua pande yake, wananifuata.
Wanakujua.
Yes, unajua ukiwa na followers wengi inakuwa tena hata corporates wanaona, ah, huyu jamaa ako na watu, acha tumpe kazi.
Yeah.
So pia tukishoot video nasema, ah, hii yangu, hii yako.
Yeah.
So namficha ni venye kama tu kwa muziki. Tunafanya naye naweka kwangu, anafanya na mimi anaweka kwangu. Tunafaidika wote.
Oh, pale hakunaga story na split sheet.
Amna. Amna. Sasa tu
Oh, kwa hivyo ni kama kazi ni yangu naweka kwangu ni mimi na inakula kwangu.
yes. Bora tu idea ni yako.
All right.
Sisi tunakuaga, nimecome up na idea, nataka tufanye hivi, tupigie nani nani, tuikue hivi. So idea ni yangu.
Yeah.
Tukishoot hiyo ni yangu.
All right. Asafi. Unaambiaje sasa mashabiki wako ambao wanakusikia, vitu gani vinafuata?
Mashabiki ni kwanza nawaambia asante sana, nawaombea Mungu awalinde, wazidi kunisupport. Wamenisupport sana mimi hata nikitoka tu hapa nje, bana soda tu, mimi nimekunywa soda. Mbalamwezi ni wewe kunywa soda kwa bili yangu hiyo, unaona. So hiyo ni support kubwa sana.
Yeah.
Wananipenda, so nazidi tu kuambia waendelee kunifuatilia TikTok, YouTube, Facebook, Instagram, zote ni Mr. Mbalamwezi Official.
TikTok pia una tap tap.
Usiku tunapiga nduru huko kweli kweli. Tap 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 tap, send lion.
Pia wewe?
Mtu akituma lion unapiga, unajua lion ni shilingi 30,000.
Yeah.
Labda uko na kaufa hapo ya 5,000. Akituma hiyo 30, unajua ni 30 imeingia, unakimbia unapiga ufa teke juu, ikiharibika utatengeneza. Ukicelebrate. Unasema hey, ni God jo.
Shukrani sana kwa kuja Mbalamwezi bwana.
Yes, asante sana.
Kutakie kila laheri.
Yeah.
Anytime umekaribishwa.
Asante sana Radio Maisha, hapa ni nyumbani kwa wasanii. Asante sana kwa support yenu.
Yes. Tuko mbele pamoja.
Tuko mbele kwa pamoja kabisa.